Sikia mtumishi, neno la Bwana limesema Bwana ni ngome yangu, sitatetereka sana. Bwana ni ngome yangu, sitatetereka sana. Sikia mtumishi, Wakristo wengi tumeendelea kutatizika kwenye maisha yetu ni kwa sababu tunachambua sana shida tulizonazo. Neno la Bwana limesema jina la Bwana ni ngome yangu, sitatetereka sana. Sisi tunatatizika kwenye maisha yetu kwa sababu tunajua shida zetu kwa wingi sana, tunajua mapito yetu sana, yako kwenye akili yetu sana. Yaani tunajua wanaotupiga vita sana kuliko Mungu. Tunajua umaskini vile unatupeleka sana kuliko venye Mungu anaweza kutubeba. Tunajua vile msaada wa watu huwa unasaidia kuliko hata tunavyojua Mungu. Tunajua venye watu hutokea na wakatusaidia kuliko venye hata tunapaswa kujua Mungu. Sikia, Daudi siku moja kwenye Wafalme, not Wafalme but Samueli wa kwanza 17, Daudi anaelezewa habari za Goliathi wa Gathi. Goliathi wa Gathi anaelezewa habari yake. Daudi hakuwa anamjua Goliathi. Ndugu zake na Sauli walikuwa wanamjua Goliathi. Sasa ndugu zake na Sauli walishindwa kumpiga Goliathi kwa sababu walikuwa wanamjua. Hata Daudi siku hiyo anatokea, wanamwambia kuwa amekuwa mpiganaji bora toka ujanani mwake. Haleluya, amekuwa mpiganaji bora toka ujanani mwake. Sasa Sauli na ndugu zake Daudi na wote wale wanajeshi wa wana wa Israeli, siku zote 40 Mungu akitukanwa, walikuwa hawezi muattack, walikuwa hawezi muattack Goliathi wa Gathi kwa sababu wanamjua. Shida yako unaijua sana mtumishi. Sasa ni ngumu sana kuishinda kwa sababu umeipa nguvu. Chochote unachokiwaza ama chochote unachokifikiria unakipa nguvu. Chochote hata kama hakiexist, the fact that unaendelea kukifikiria kila siku unakipa nguvu, unakipa nguvu ya kuendelea kukutesa. Sasa wana wa Israeli hakuna mwenye kabisa alikuwa anathubutu kusonga mbele kupigana na Goliathi kwa sababu walikuwa wanamjua amekuwa mpiganaji bora toka ujanani mwake, wanamjua yeye anatembea na protokoli wake mwenye vidole sita, anabeba mkuki mzito. Yani walikuwa wanamjua toka ujanani mwake, amepigana vita vingi na ameshinda. Alafu hapo kunatokea Daudi. Ukisoma wa Samueli wa kwanza 17 twende 17 mstari wa 17, mlango wa 17 mstari wa 17. Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa wachukulie ndugu zako efa yabisi na mikate hii 10, waipeleke upesi kambini kwa ndugu zako. 18 Ukampelekee akida wa elfu yao jibini hizi 10, ukawaangalie wa hali gani, kisha uniletee jawabu. Basi Sauli na watu wote wa Israeli walikuwa katika bonde la Ela wakipigana na Wafilisti. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru, akafika penye magari. Na 21 nao wana wa Israeli wa Filisti wakajipanga, jeshi hili likikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliathi, akatokea. Sasa alitokea, ameacha vyombo vyake mbali, ameenda kuvisit ndugu zake, Mfilisti akatokea. Daudi yeye hamjui, anatukana, kwani vipi Daudi? Sasa ukiteremka, Daudi akaongea, mstari wa 26 anasema, na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu? Turudi hapa juu, mstari wa 25. Watu wa aina ya Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake. You know, watu walikuwa wanamjua, yani Mfilisti alitokea akawatukana, na Daudi akasikia, na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, kwa sababu wanamjua, kwa sababu wanamjua, wanamjua. Kwa sababu hata ukisoma mstari wa 28 Eliabu anajaribu kumwambia Daudi, no, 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 no. Na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi. You see, anamwambia no, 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 no. Sikia kijana mdogo, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo umemwachia nani? Mimi nakujua kiburi chako wewe na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Na maneno Aliyosema Daudi yaliposikiwa na watu, akamweleza Sauli. Sikia, wanamweleza kuhusu Goliathi, venye amekuwa shujaa. Na Sauli naye alipopelekewa habari, Sauli naye akamwambia Daudi, mstari wa 33, kwamba huwezi wewe kumwendea Mfilisti upigane naye, maana wewe ukijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Huyu ni mfalme mzima. Anamwambia Daudi kwamba hawezi kwenda kupigana na Sauli na Goliathi kwa sababu Goliathi ni mtu wa vita. Lakini Daudi anamwambiaje? Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu amkamata mwanakondoo walile, akamkamata mwanakondoo, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake. Like mimi sijui Goliathi, lakini najua Mungu alinipa nguvu wakati nalisha kondoo za baba yangu. Simba walipotokea na dubu walipotokea, mimi nilimfuata dubu na Bwana akanisaidia, nikamnyang'anya mwanakondoo mdomoni mwa simba na mdomoni mwa dubu, na kondoo za baba yangu akaishi kwa salama. Huyu ni nani? Huyu anayetukana jina la Bwana wa majeshi. Hata siku ile alipovishwa mavazi ya chuma, Daudi aliyavua, akasema siendi kwa kuvaa hii silaha, ninaenda kwa jina la Bwana wa majeshi. Na alipoenda kwa jina la Bwana wa majeshi akashinda. Biashara yako imeanguka kwa sababu umestudy economics sana, yani unajua biashara kuna kupanda na kushuka. Sasa akili yako imekwambia kuna kupanda na kushuka. Umetafuta ushauri mwingi sana kuhusu ndoa yako, umetafuta ushauri mwingi sana kuhusu karia yako, umetafuta ushauri mwingi sana kuhusu namna ya kutunza familia, umetafuta ushauri mwingi sana namna ya kukaa na mkeo, umetafuta ushauri mwingi sana namna ya kukaa na watu, namna ya kuendesha hiyo biashara, umetafuta ushauri mwingi sana. Yani una hofu, unajua sana to a point of umemsahau Mungu. Sasa hiyo ndio inasema ume rely on your own insights. Unajua sana hata umemsahau Mungu. Sasa hiyo ndio inakupa kushindwa. Unafeli kibiashara, unafeli kimaisha, ni kwa sababu unajua sana. Daudi alimpiga Goliathi moja, si kwa imani tu, bali namba mbili pia hakutaka kujua Goliathi ni nani. Mimi ninachojua ni Mungu ataniwezesha. Usitake kujua statistics za biashara zikiwa hivi tunaelekea wapi. Ndiyo, weka statistics, lakini usiangalie sana statistics, angalia jina la Bwana. Kumwambia usinijie kwa fimbo, mimi si umbwa, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, na akashinda. Wewe usiangalie tu statistics, usiangalie ndoa za watu wengine zilikuwaje, biashara za watu wengine zilikuwaje, masomo ya watu wengine walikuwaje, kazi za watu wengine kwenye ofisi zilikuwaje, ofisi mtaa huu watu waliishije. Angalia tu Mungu, angalia tu Mungu, mjue Mungu, mjue sana Mungu. Neno la Bwana linasema mjue sana Mungu ili ukawe na amani. Wewe umetafuta kujua sana biashara yako, ndio maana huna amani mtumishi. Sasa mimi nikutie moyo mtumishi, mjue sana Mungu na utakuwa na amani. Mungu akubariki, Mungu akulinde na Mungu akuongezee katika maisha yako yote. Hali ukiendelea kumtegemea Mungu, wewe usifadhaike kabisa. Katika jina la Yesu usifadhaike kabisa. Mtegemee tu Mungu. Usitake sana kujua changamoto zako zilivyo. Usitake kujua kwenye familia yetu huyu alikufa na kichwa, huyu akaoa na kansa, mwingine akaoa na kansa, mwingine akashikwa na ugonjwa wa nini, mwingine sijui akashikwa na nini. Hiyo itakusababishia kukosa amani mtumishi. Utakosa amani, na utakapokosa tu amani mtumishi, umeshindwa vita. Hata pengine Daudi angeshinda, lakini angekosa amani kama ndugu zake, pia naye angeshinda. Sauli mpakwa mafuta wa Bwana alishindwa kumpiga Goliathi kwa sababu alijua shujaa huyu wa Gathi, alijua shujaa huyu wa Gathi, huyu ni mtu wa vita toka ujanani mwake, mimi siwezi mpiga. Sasa ukijiwekea hofu hiyo, yani ukienda ukisoma statistics utakuja ujiwekee limits. Yani ukitafuta sana kujua vitu utajiwekea limits, yani hutafaulu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu akili yako itajiwekea limits. Usema kwa akili ulionayo ndoa yako haiwezi pita hapa. Kwa akili ulionayo wewe kozi fulani huwezi fanya. Kwa akili ulionayo biashara yako haiwezi kupita hapa. Huwezi pata mtaji at this point. Wewe yani kwa akili ulizonazo, yani utang'ang'ana vipi darasani lakini huwezi kupita hapa. Ndoa yako hii nayo itakwamia hapa. Watoto wako watakuwa hivi. Yani ukistudy sana vitu, ukijifundisha, ukisoma sana vitu, kuna maarifa mengine yatakupotosha, utatafuta vitu mpaka sasa ikutie hofu. Yani Daudi angeulizia Goliathi ni nani, akapewa historia ya Goliathi na vile alivyokuwa amejigamba siku 40, Daudi asingepigana. Lakini Daudi baada ya kujaribu kuelezewa anasema no, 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 mimi namjua Mungu ambaye alinisaidia nikichunga kondoo wa baba yangu. Mpaka anamwambia kijana, tunajua moyo wako na kiburi chako. Anamwambia nikichunga kondoo wa baba yangu, sikia, mimi dubu alitokea, simba akatokea, na bado nikamnyang'anya mwana kondoo mdomoni mwake. Mtumishi wa Bwana, usiogope, usiogope mtumishi wa Bwana, usitafute sana kujua shida zikoje, mtafute sana kumjua Mungu ili ukawe na amani. Haleluya.